Jina anaitwa Abdalla Saidi Mvimba, tupo kwenye Support Stars. Nadhani leo tupo maeneo ya Tegeta Nyuki kwenye kuhamasisha hili jambo letu la kitaifa. Nadhani leo kama hapa, kikubwa ni tunahitaji wa Tanzania tukaujaza uwanja kwenye uzinduzi ambao unafanyika tarehe 2. Kila mtu mwambie mwenzio mtaani kwako, mtoko umekuja. Kikubwa kusapoti timu yetu. Cha kwanza tunamshukuru pia Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu Mama Samia, kaweka hamasa bilioni 1.
Vile ambavyo mnazidi kuongeza
Imefika wakati wachezaji wetu sasa watubakishie kombe letu hapa, na vivyo wachezaji pia mjue hii pia ni fursa yenu pia mpate muda wa kutoka kama timu ilivyocheza wa Senegali.
mwingine
Senegali ni mmoja peke yake ndio kabakia, wengine wote wameozeka nje. Sasa wachezaji wetu ni wakati kama huu pia na nyinyi wa kujiuza, na mnapojiuza mnaipambania nchi, mjue kabisa muhimu kombe kulibakisha nyumbani. Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji. Watanzania tunahitaji twende tukalichukue kombe letu ndani ya wapi? Kenya kwenye fainali, alafu tulilete hapa nyumbani kwenye tulikofanyia uzinduzi. Sasa imefika wakati tutoe masuala huu, si timu gani timu gani, tuwe kitu kimoja kuipambania timu yetu. Uzuri kombe limekuja kwenye wakati muhimu. Tanzania ligi yetu ipo kwenye 5 bora Afrika, na Tanzania katika 5 Afrika tuna klabu pia ambayo inashika 5 bora Afrika. Sasa hapa maana yake tunakuwa na ujasiri wa kusema ili kombe tunalibakisha hapa nyumbani. Cha muhimu tumzushe Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wapate afya, waje kuipambania nchi yao, watupe furaha. Kikubwa Tanzania tunahitaji furaha. Mechi ya kwanza tunapopata pointi 3, watu watazidi kuhamasishana twende uwanjani.
Mvimba, kwa nini unaamini kwamba kombe linakuja nyumbani?
Naam. Ninaamini kwa sababu ligi yetu ipo kwenye 5 bora Afrika na kwenye vilabu bora Afrika 5 tuna timu ambayo inatoka Tanzania ipo vile vile. Ndio maana na ujasiri wa kusema mashindano ili kombe linabakia nyumbani, kwa sababu vichochoro vyote tunavijua. Cha kwanza tunalengwa kuchukua pointi 9 au 7 tufuzu. Shatoka pale kuna njia za panda kama mbili, kuna njia ya panda ya kwenda Uganda, kuna njia ya panda ya kwenda Kenya. Ukienda Kenya unaenda kucheza fainali, ukienda Uganda unaenda kucheza mshindi wa tatu. Sasa tunataka kwenda Uganda nao twende Kenya tukalibebe tulilete nyumbani. Ndio tukasema hili linakuja nyumbani.
Mvimba, kuna wachezaji wengi ambao wako ligi kuu na wanafanya vizuri sana ligi kuu ya Tanzania. Mchezaji gani unadhani atafanya vizuri na atawaka sana?
Wapo wachezaji wengi, ukiangalia kwa timu zetu ambazo zinafanya vizuri, kuna mtu kama Kagoma yupo, kuna Faisal Salum. Ukiangalia ule ukuta wa timu kama Yanga pale kuna Baka yupo, ukija kuna Shabalala pia yupo, magolikipa yupo, kipa JKT Yakubu pia, Yakubu Bey yupo, Aishi Manula Tanzania One yupo, na kule mbele tuna wachezaji ambao wametoka kuchukua kombe la Mapinduzi ya Zanzibar ambao walikutanisha nchi nyingi. Ukiangalia kina Hemedi Ilika pia wapo, kuna ule steka ambaye anataka alikuwepo Kenigodi yupo. Ukija katikati ndio pale kuna Fesari wakina Mudathir haya wote wapo, ndani Sopu ndani ya nyumba, yani timu iko vizuri, ndio maana tuna ujasiri na wachezaji wote katika vilabu ambao wanafanya vizuri wamemmeja, wamepata nafasi na wanacheza kwenye vile vilabu. Ndio maana tunakuwa tuna ujasiri wa kusema timu yetu msimu huu itafanya vizuri. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na si wenyewe wachezaji wa 12 nje tupambane tu, wote mwaka wetu wa kufanya vizuri.